تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kuihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nitapenda tufahamu ya kwamba inna Allah Ta'ala qad awjaba linabiyina, hakika Allah tabaraka wa taala amewajibisha baadhi ya mambo anayostahiki kupelekewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani haya ni katika mambo ambayo yanatakiwa yatoke kwetu sisi kuelekea kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ala alqalbi wal lisani wal jawarihi, kupitia katika mioyo yetu sisi wafuasi wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kupitia kwenye ndimi zetu sisi na kupitia viungo, yani matendo tunayoyatenda sisi. Kuna mambo ameyawajibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima yapatikane kuelekea kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, huquqan zaidatan ala mujarradi tasdiqi binubuwatihi, ili ziwe hizo ni haki za ziada anazostahiki kuzipata Mtume sallallahu alayhi wasallama zaidi ya kile kitendo cha kumwamini. Haitoshi mwanadamu kusema nishamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mtume wa mwisho, ni mtume bora, ni mtume hivi. Haitoshi hapo, lazima yapatikane baadhi ya mambo kuanzia kwenye mioyo yetu sisi, kupitia kwenye ndimi zetu sisi, kadhalika kuja katika vitendo vyetu sisi, iwe ni haki za ziada ya kule kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama aujaba subhanahu wa ta'ala, kama alivyowajibisha vile vile Allah tabaraka wa ta'ala ala khalqihi, juu ya viumbe vyake, min alibadati, katika matendo ya ibada, ala alqalbi wal lisani wal jawarihi, matendo hayo ya ibada yawe yanatendwa na moyo, kadhalika yawe yanatendwa na ulimi wa mwanadamu, kadhalika viungo vya mwanadamu vionekane vinatenda matendo mbalimbali ya ibadati. Anasema awamira zaidatan, iwe ni amri za ziada, vitendo vya ziada, ala mujarradi tasdiqi bihi subhanahu wa ta'ala, zaidi ya kile kitendo cha kumwamini Allah mtukufu. Ikiwa na maana haitoshi mtu kujigamba katika mitaa kwamba mimi nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala au mimi nimemwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, halafu moyo wake haukiri na hauonyeshi mapenzi juu ya wawili hawa, ulimi wake hautamki maneno yenye kuonyesha dalili ya kwamba kuna haki za ziada kwake yeye zipelekwe kwa Mola wake au kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, au vitendo vyake havionyeshi kwamba huyu anapeleka haki za ziada kwa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hapa kunaonesha kuna upungufu wa imani ya mtu. Haya ni mambo ya wajibu aliyowajibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa harrama subhanahu wa ta'ala, isitoshe ameharamisha Mwenyezi Mungu mtukufu lihurmatihi sallallahu alayhi wasallama, kutokana na utukufu wa Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam, kutokana na hadhi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu akaharamisha mimma yubahu an yuf'ala ma'a ghairihi, mambo ambayo ni halali yanajuzu kufanyiwa mtu mwingine, lakini kwa sababu ya mtume huyu, kwa sababu ya utukufu wake na daraja lake na cheo chake mbele ya Mwenyezi Mungu, kuna baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu akatwambia ni haramu kumfanyia huyu. Kwa mfano, hakuna tatizo baina yangu mimi na wewe kupigiana makelele wakati tunaitana, vyovyote atakavyokuwa vile na vyovyote mtu atakavyokuwa na hadhi yake na cheo chake, anaweza kuitwa kwa jina lake, wewe fulani, wewe, kwa jina lake kabisa akaitwa. Kisheria ikaonekana hakuna dhambi hapo, labda mdogo akimwita mkubwa hivyo itaonekana amemvunjia heshima tu, lakini sio haramu. Lakini wallahi katika sheria yetu, mtu katika uhai wa zama za Mtume alikuwa anafanya jambo la haramu sana endapo atainua sauti yake kumwita Mtume kwa jina lake, ya Muhammad, ewe Muhammad. Wallahi ni jambo la haramu. Sio hapo tu, wakati Mtume anazungumza, mtu akawa na yeye anazungumza, sauti yake ikaja juu, ya Mtume ikawa chini. Mwenyezi Mungu katamka tamko kali sana katika kitendo kama hicho. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tarfa'u aswatakum, msinyanyue sauti zenu, fawqa sauti nabii, dhidi juu ya sauti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala tajharu lahu bilqawli, wala msimpigie makelele, kajahri ba'dikum li ba'dhin, kama mnavyoitana nyie kwa nyie, ya fulan ya fulan, huyu haiti hivyo. La taj'alu du'a ar-rasuli, usije ukafanya wito wa kumuita Mtume, kadu'ai ba'dikum ba'dha, kama mnavyoitana nyie kwa nyie. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum, musiufanye wito wa kumuita Mtume baina yenu, kadu'ai ba'dikum ba'dha, kama mnavyoitana nyie kwa nyie. Mwenyezi Mungu anasema wala tajharu lahu bilqawli, msimpigie makelele wakati mnamuita huyu, kajahri ba'dikum li ba'dhin, kama mnavyoitana nyie kwa nyie, an tahbata a'malukum. Tizama kosa hili, Mwenyezi Mungu anasema linaweza likaporomosha matendo ya mtu yote. Ashaswali, ashafunga, ashahiji, ashatoa zaka, ashafanya hivi, kitendo cha kumwita Mtume pasi na adabu, kumwita tu, kumwita tu au kunyanyua sauti, hilo litaporomosha matendo ya mtu yote. Hii ni katika mambo yenye kuonyesha level ya hali ya juu, hadhi ya hali ya juu, thamani ya hali ya juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu ameharamisha umuran zaidatan, mambo ya ziada yapatikane ala mujarradi takdhibi binubuwatihi, kwenye kile kitendo cha kukadhibisha utume wake. Asije mtu akasema mimi sikumkadhibisha, mimi ninamkubali, lakini hukumkadhibisha, lakini unamkosea adabu. Lazima ukisha kusema simkadhibishi, ninamkubali, vipatikane vitendo, yapatikane maneno, itikadi kutoka katika moyo, mambo ya ziada yenye kuonyesha huyu Muhammad alayhi salatu wasalam tabaka lake ni tofauti na wengine kabisa. Lazima patikane mambo haya. Wa min tilka alhuquq, na miongoni mwa haki hizo za ziada anazostahiki kuzipata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, haquhu sallallahu alayhi wasallama, ni ile haki yake bi an yakuna ahabba ila almu'minina, anatakiwa yeye awe anapendwa zaidi na waumini wote, min nafsihi, mu'mini yoyote awe anampenda Mtume sallallahu alayhi wasallama kuliko nafsi yake mwenyewe anavyoipenda, wa waladihi wa jamii nnasi, na mtoto wake na watu wote wanaomzunguka, awe Mtume kwanza sallallahu alayhi wasallam. Kama dallat ala dhalika aladillatu min alqur'ani wa sunna, kama zilivyojulisha juu ya jambo hili dalili za Qur'ani na Sunna. Na haya tulitangulia kuyataja kwa uchambuzi kidogo katika hutuba iliyopita, vipi uwajibu wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili jambo tunasema sio hiari, hili jambo ni la lazima. Mapenzi ya Mtume kwetu sisi iwe ndiyo kwanza kabisa kuliko chochote katika vitu vinavyotuzunguka. Mwenyezi Mungu anasema qul in kana abaukum, waambie kama itakuwa baba zenu, wa abnaukum, na watoto wenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa ikhwanukum, na ndugu, wa ikhwanukum wa azwajukum, wa ashiratukum, na jamaa zenu wanaokuzungukeni, wa amwalun iqtaraftumuha, na mali zenu mnazozichuma, wa tijaratun takhshawna kasadaha.
Na biashara zenu ambazo mnaogopa kuharibika kwake. Ikiwa hivi vyote, wa masakin tardawnaha, na majumba yenu ambayo mnayapenda sana, ahabba ilaikum, ikiwa hivi ni vitu mnavyovipenda sana, min Allahi wa rasulihi, kuliko Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa jihadin fi sabilihi, na kupambana katika njia ya Mwenyezi Mungu, fatarabbasu. Mwenyezi Mungu anasema subirini hapo hapo, mtatabua. Ala, kumbe mtume yuko nyuma kuliko pesa zako, kuliko mali yako, kuliko mke wako, kuliko watoto wako. Mtume yuko nyuma, vyako viko mwanzo. Fatarabbasu, subirini kidogo, hata yati Allahu biamrihi, mpaka Mwenyezi Mungu atakapoleta amri yake, yani adhabu. Sasa basi, wanasema wanawavyuoni, waqad inqasama an-nasu fi fahmihim lihadhihi al-mahabba. Hapa ndipo tunapoondokea katika hotuba yetu leo. Mapenzi tushayafahamu, ni wajibu, ni lazima mtume apendwe, wala hakuna hiari katika hili. Kila mmoja lazima ailazimisha nafsi yake juu ya hili. Sasa watu walipoyasikia haya wakagawanyika katika kufahamu mapenzi ya kumpenda mtume wa Mwenyezi Mungu ila thalathati aqsami, kwenye vigawanyo vitatu. Kifungu cha kwanza, ahlul ifrati, wakapatikana watu wakapetuka mipaka ya hali ya juu, wakatoka kabisa katika ile line ambayo Mwenyezi Mungu aliyeamrisha mtume apendwe ameweka mpaka huo, apendwe lakini apewe haki mpaka hapa, asije akavukishwa hapo. Wakapatikana watu wakavuka mipaka hiyo. Hilo ni grupu la kwanza hilo. Grupu la pili, ahlu tafriti, ni watu ambao hawakuona kabisa kabisa thamani na hadhi ya mtume. Wanaona mtume Mwenyezi Mungu ni sawa sawa tu kawaida, yeye na wengine. Ah, basi ni mtume, tushajua kwamba ni mtume, lakini tena yeye afanyiwe hivi, aheshimiwe, apembejekewe, hakuna. Wanaona kawaida tu. Hili ni grupu la pili, nalo ni la hatari zaidi vile vile. Kumuona mtume ni kitu cha kawaida tu kama baba yake na mama yake au mtawala wake anaotawala katika nchi, kawaida tu. Hapana, hili ni grupu la pili. Na grupu la tatu, alladhina tawassatu baina al-ifrati wat-tafriti, ni wale ambao wamekaa kati na kati baina ya hawa waliokutoka mipaka na baina ya hawa ambao hawakuona hadhi na thamani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakakaa kati na kati. Wao sasa ndio wakawa wanamvuta huyu, we huko unavuka mipaka usende, we mbona humpi mtume hadhi yake? Hebu njoni kati na kati hapa, tumpeni heshima tusivuke mipaka, na tumpeni heshima tusije tukamdharau pale pale ambapo Mwenyezi Mungu mtukufu amemweka mtume. Leo nataka tuzungumzie kidogo kuhusiana na hichi kipengele cha kwanza, alfarituna, hawa ambao wamepetuka mipaka katika kuonyesha na kudhihirisha mapenzi ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa tutakuja kuanzia baada ya kikao kifupi insha Allah taala. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Wanasema wanaovyuoni baada ya kuhusiana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, fa amma alfarituna, ama tukianza kuwazungumza watu waliopetuka mipaka katika kuonyesha mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, fahumu alladhina ghalau, ni wale ambao wamefanya ghuluu. Ghuluu maana yake ni mujawazatul haddi shar'i, kupetuka mpaka wa kisheria. Ghalau fi mahabbatihi, wakapetuka mipaka katika kumpenda mtume wa Mwenyezi Mungu. Fatabau umuran, wakayafuata mambo ambayo lam yashra'aha Allahu wa rasuluhu, hakuyawekea sheria Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wao wakiwa wanayafanya mambo hayo na wakihimizana kuyafanya mambo hayo, hala hala mtina macho, mtume huyo, mtume huyo, mtume huyo, dhannan minhum, wakiwa wanadhania wenyewe anna fi'la hadhihi al-umuri, ya kwamba kufanya mambo hayo ambayo hayakufundishwa katika sheria huwa alamatul mahabbati wa hujjatuha, ndiyo alama ya kweli ya kumpenda mtume, na ni hoja na ni burhan, ni dalili yenye kuonyesha hiki kipenzi cha mtume hiki. Mambo gani hayo unayafanya wewe ya Kwamba unampenda mtume kweli, likipimwa jambo lenyewe katika mizani ya kisheria kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwenye sunna za mtume Mwenyezi Mungu, halikutikani hata kwa ishara ya mbali. Hilo jambo limekuja limeletwa baada ya miaka 700 mtume kufa, vipi litathibiti kuwa ni alama ya kumpenda mtume Mwenyezi Mungu? Miaka yote hii, mwaka wa 100, 100, 200, 300, 400 inapita hapa, hakuna mtu mwenye kumpenda mtume hapa. Hakuna maswahaba hapa, hakuna matabiina hapa, hakuna maimamu hapa. Hawa maimamu wanaopigiwa kelele, Shafii, Maliki, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal, wote hao hawakuwa wakifahamu haya mambo ambayo leo yanadaiwa ni alama kubwa ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wakaingia huko hao, wakavuka mipaka. Wa min tilka al-umur, na miongoni mwa mambo hayo yanayofanywa ihtifaluhum bimaulidihi, ni kule kuweka sherehe maalum ya kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad, na ikaonekana ni jambo ambalo linastahiki kuingizwa katika system. Mpaka hivi sasa zimekuwa system za kitwaguti, system za kikafiri zimeweka holiday ulimwenguni, holiday ulimwenguni. Ikifika siku hiyo Waislamu hakuna kwenda kazini. Ni mambo ya kitwaguti kabisa, imeingizwa katika system za Mayahudi na Manasara. Hapa ni pahala sasa pa Waislamu kumwaga machozi ya damu. Mwenyezi Mungu katutanabahisha, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, Mayahudi na Manasara hawawezi kukuridhieni mpaka mfuate mila zao. Ukiona wameridhia mpaka jambo wakaliingiza katika system kabisa, holiday kwenye kalenda zao, maana yake wamekubali, wamefurahi, mko pamoja nao sambamba. Wao wana Krismasi ya kumsherehekea kuzaliwa Nabii nani Yesu, na nyie nanyi mna sherehe, mshawaiga, mko sambamba hapo, roho zao burudani kabisa. Miongoni mwa mambo ya kupituka mipaka ni haya ya uzushi, ya kuzushwa sherehe ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa mubalaghatuhum fi madhihi, haitoshi, hakitoshi kile kitendo kwamba haya ndio sherehe ishawekwa, basi tuendeni taratibu basi. Sio taratibu. Ndani ya sherehe yenyewe kuna kupetuka mipaka kwa hali ya juu katika kumsifu huyo Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa iswalihi, na kumfikisha Mtume, wa iswalihi, na kumfikisha Mtume ila umurin la tambaghi illa lillahi, kumfikisha Mtume katika mambo ambayo haipasi, haistahiki isipokuwa hapo anastahiki Mwenyezi Mungu peke yake. Wa min dhalika, na tukianza na mfano wa maneno hayo yanayotamkwa katika vikao vya maulidi, wakati watu wanajiproud tunamsifu Mtume. Tazama maneno yanayotamkwa katika vitabu vya maulidi na yanasomwa kabisa na yanapigiwa debe. Wa min dhalika qawlu al-Busiri, na miongoni mwa hayo ni maneno aliyotamka huyu al-Busiri katika kitabu chake maarufu, yani kasida yake inayoitwa Burdatul Madihi. Burdatul Madihi ni kitabu moja au kasida moja korokoro fulani lililojaa shirki nyingi. Hutuba moja haitoshi kabisa kuelezea haya, lakini leo tutaikamata ibara moja tu ambayo ameitamka huyu bwana katika kasida yake live, bila ya kimeme, bila ya chenga, bila ya kumwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu. Katika ibara nyingi alizotamka anasema huyu bwana, ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadithi alamami. Hapa ni pahala pa Muislamu kumwaga machozi ya damu. Muislamu anafika kutamka maneno haya baada ya mtume wa Mungu miaka 13 kwa mpigo toka anapewa utume, anawafundisha watu tauhidi, vipi Mwenyezi Mungu anastahiki kuabudiwa peke yake, hakuna anayedhuru wala kuondosha madhara wala kunufaisha isipokuwa Allah. Muda wa miaka 13 kabla mtume kuondoka Maka kwenda Madina, Waislamu wanalelewa katika imani sahihi tu. Taallamna al-imana, wanasema masahaba, kwanza tulijifunza imani kwanza, thumma, kisha baada ya hapo taallamna al-Qur'ana, tukajifunza Qur'ani, fazdadna bihi imana, tukawa tunazidisha imani zetu kwa kupitia Qur'ani. Leo maneno ambayo yamepinga msingi huu wa itikadi sahihi ya Muislamu ndiyo maneno ambayo yamepewa nembo ya kuonyesha alama ya mapenzi ya kumpenda Mtume. Anasemaje huyu? Anasema ya akramal khalqi, Ewe mtukufu wa viumbe wote. Hatupingi, tunakubaliana naye katika hili, safi kabisa. Huyu ni mtukufu wa viumbe vyote. Hii ni kanuni kabisa. Hakuna kiumbe chochote katika viumbe alivyoviumba Allah kinachofikia ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna arshi, hakuna malaika Jibrili, hakuna sijui chochote unachokijua wewe. Kama ni kiumbe kimeumbwa na Mwenyezi Mungu, basi first class ni Muhammad alayhi salatu wasalam. Na haya wayarekodi vizuri wale ambao wanapeana sumu ya mnaona hao wanakataza maulidi, hao hawampendi mtume hao, hata haki ya mtume hawaijui hao, kadha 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 kadha. Hebu wayanukuu hivi hivi ninavyosema. Nasemaje? Hakuna kiumbe bora ulimwenguni katika viumbe vyote alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ana mpaka wake aliyewekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ehe, ya akramal khalqi, ewe mbora mtukufu wa viumbe wote, Nabii Muhammad manake anamuita hapa. Ehe, anasemaje? Mali man aludhu bihi siwaka, sina mwingine mimi wa kumkimbilia anitatulie shida zangu, aniondoshee matatizo asiyekuwa wewe. Hatuna mwingine sisi. Haya maneno yanasomwa katika vikao vya maulidi. Hakuna mwingine mwenye uwezo wa kutatua matatizo asiyekuwa wewe. Inda hululi alhadithi alamami, wakati wa kutokezea matukio mazito, matukio yenye hatari, nani tutamkimbilia sisi mwingine asiyekuwa wewe Mtume, mwenye uwezo wa kutuondoshea madhara na matatizo yetu tuliyonayo? Hapa pahala ni pazito sana. Wanasema wanavyuoni, hadha min ghayati alghuluwi fi madhihi sallallahu alayhi wasallam. Wallahi, hii ni katika kupetuka mipaka kwa hali ya juu katika kudai kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallama, bal iswalihi ila makani, bali hapa ni kumfikisha Mtume katika nafasi ambayo la yambaghi illa lillah, haifai isipokuwa afikishwe Allah peke yake katika nafasi hii. Waislamu itikadi zao, nani wa kutuondoshea madhara isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Sio nani wa kutuondoshea madhara wa kumkimbilia isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalili ni nini? Twende taratibu. Wanasema fa inna Allah ta'ala, kwa hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, akhbarana, ametupa habari, fi kitabihi al-azizi al-karimi, katika kitabu chake kitukufu, annahu, ya kwamba la nafi'a wala dharra, hakuna mwenye kuleta manufaa wala mwenye kukadiria madhara yatokee, illa hu, isipokuwa yeye peke yake ndiye mmiliki wa hayo. Wa annahu, na kwamba la mu'tiya lima manaa, hakuna yoyote mwenye uwezo wa kumpa chochote yule aliyezuiliwa na Mwenyezi Mungu. Mungu kafinya akazuia, hakuna mwenye uwezo wa kumpa huyu. Wala mani'a lima a'ta, wala hakuna mwenye uwezo wa kumpa chochote, wala hakuna mwenye uwezo wa kumzuilia chochote yule aliyepewa na Mwenyezi Mungu. Watu wahangaike we, kama Mwenyezi Mungu kakadiria apate, hakuna mwenye uwezo huo. Hii ni habari iliyojaa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema hivi, qala ta'ala, qul, Muhammad waambie, watangazie vizuri wafahamu, labda hawakufahamu ndio maana wamekwenda huko, pengine wakifahamu watajirudi, wataona haya maneno ni ya hatari. Ya akrama alkhalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadith alamami. Maneno haya tulikuwa tukiimbisha miaka hiyo wakati tusoma kwenye madrasa. Waislamu wa kawaida walikuwa hawajui maana na uzito wa maneno haya, na kawaida tu nyimbo tu. Ya akrama alkhalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadithi alamami. Twende twende tu. Baadaye tukafahamu ushirikina wa hali ya juu, hatari kubwa hulu. Sikiza Mwenyezi Mungu anasemaje? Qul, Muhammad waambie, afara'aytum ma tad'una min dunillahi, hivi mnaonaje hivi viungu vyenu mnavyoviabudu kinyume na Mwenyezi Mungu? In aradani Allahu bidhurrin, ikiwa Mwenyezi Mungu atataka mimi nifikwe na jambo la madhara. Dhibiti kanuni hii, Mwenyezi Mungu anataka mimi nifikwe na madhara. Hal hunna kashifatu dhurrihi, je, hawa miungu hawa mnaoabudu watakuwa na uwezo wa kuondosha kile ambacho Mwenyezi Mungu ametaka mie kinifike?
Au aradani birahmatin, au Mwenyezi Mungu akitaka mimi nifikwe na jambo zuri, nifikwe na jambo la rehma, hal hunna mumsikatu rahmatihi, je, hivi vidubwana vyenu vitakuwa na uwezo wa kuzuia isinifike mimi rehma ya Allah? Hii ni itikadi inayojengwa katika Qur'ani. Maana yake Mungu akikusudia kuleta madhara kwa kiumbe hakuna anayeweza kuliondosha. Mungu akikusudia kuleta rahma kwa kiumbe hakuna anayeweza kuzuia. Kisha aya ikamaliza kwa kupiga maneno yanayostahili kuandikwa kwa mstari mwekundu katika kichwa cha Muislamu hapa kwenye kipaji hapa. Popote unapokwenda ukijitazama tu kwenye kioo unayaona. Maneno haya yanasema hivi: Qul, Muhammad sema, na wewe Muislamu sema, linapokufika la madhara usiseme nakimbilia kwa mtume, usiseme nakimbilia kwa malaika, nakimbilia kwenye herizi, nakimbilia kwenye kitu gani. Itikadi ya Muislamu ni kusema kama alivyofundishwa mtume. Usemeje? Qul, sema ndugu yangu Muislamu, hasbi Allahu, anayenitosha mimi ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hapa hakuna mtume, hapa hakuna malaika, hapa hakuna yoyote mwenye kukaa katika tabaka hili. Hasbi Allahu, anayenitosha mimi ni Allah peke yake. Alaihi, kwake yeye Mwenyezi Mungu, yatawakkalu almutawakkiluna, wanategemea wale wenye kutegemea kweli kweli. Ikifeli itikadi ya mtu ya atawakkul ala Allah, ndio utamwona mara anamtegemea malaika, mara anamuomba mtume, mara anaomba ya Abdul Qadir Jailani, mara madad madad ya Ali bin Abi Talib. Utawaona watu wametoka katika mpaka huu, wengine wako huku, wengine wako huku, sharqan wa gharban, fawdha, mambo yamekwenda ovyo. Qur'ani yatujengea itikadi hii, alayhi yatawakkalul mutawakkilun. Ni hapo tu? Hapana. Waqala ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu katika kitabu chake kitukufu, qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi, Muhammad waambie hao wawaite wale ambao wamedai kwamba ni miungu kinyume cha Mwenyezi Mungu. Hebu wawaite na wawaite na wawaite sana tu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema fala yamlikuna, hawawezi kumiliki kashfa dhurri ankum, kuwaondoshea madhara. Hakuna anayeweza kukuondoshea madhara, wala tahwila, wala kubadilisha, sio kuondosha kabisa, hata kubadilisha kidogo tu hakuna anayeweza kuondosha isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio hapo tu. Waqala ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, amman yujibu almutarra, kuna nani mwingine? Hii aya hii itizame kwa ujumla wake. Man maana yake Mwenyezi Mungu anauliza nani mwingine? Mchanganye humo malaika umtakaye, mchanganye humo Mtume Muhammad, mchanganye unachokitaka. Mungu anauliza swali, anasemaje Allah tabaraka wa taala? Amman yujibu almutarra, nani mwenye uwezo wa kumjibu yule aliyefikwa na madhara? Wewe umefikwa na madhara, utaomba, umemwomba mtume, umemwomba malaika, nani anayeweza kujibu? Idha daahu, pale utakapomuomba. Wayakshifu sua, na akakuondoshea hilo baya ulilonalo. Wayajalukum khulafaa al-ard, na akakufanyeni kuwa nyinyi ni watawala mnaotawala ardhi baada ya wale waliopita kabla yenu wamekufa, sasa mpo nyinyi. Nani ambaye atakuwa na uwezo wa kujibu dua ya mtu aliyefikwa na madhara? Mungu anauliza, ailahun ma'a Allah, hivi bado watu wanawaomba na kuwaabudia wengine na kuwategemea wengine, mwingine zaidi ya Allah yupo huyo? Mbona haonekani ambaye ana uwezo kumuondosha mtu madhara isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Hakikatan, huu ni uhakika. Lakini kwenye vikao vya maulidi yanadiwa haya, ya akramal khalqi, ewe mtukufu wa viumbe, ewe Mtume Muhammad, mali man aludhu bihi siwaka, nani mwingine nitakayemkimbilia mimi aniokoe katika matatizo asiyekuwa wewe? Inda hululi alhadith alamami, wakati wanapotokezea matukio mazito mazito, matukio ya balaa balaa, nani mwingine? Tunafunga khutba kwa aya hii ifuatayo. Hapa sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad atamke mwenyewe sasa. Kama watu labda hawafahamu, wanaweza kuona hapa wanazungumzishwa washirikina, walikuwa wanaabudia visanamu, wanaabudia miti, wanaabudia kadha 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 kadha. Kwa hivyo hapa mtume haingii hapa kadha. Haya, twende taratibu basi, tutaelewana vizuri. Mwenyezi Mungu anasema kumwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallama, qul Muhammad, waambie waelewe vizuri, la amliku, mimi Muhammad mwenyewe siwezi kumiliki, linafsi, kwa nafsi yangu. Waachilia mbali wewe, ushafikwa na madhara yako, ushafikwa na matatizo yako, eti ukamkimbilia yeye, ya akramal khalq. Waachilia mbali kwanza wewe kumkimbilia yeye mwenyewe kwanza, Ye mwenyewe anasema hivi, la amliku li nafsi, mimi Muhammad, mimi siwezi kumiliki kwa nafsi yangu mwenyewe naf'an, siwezi kumiliki manufaa mimi nikajinufaisha, wala dharra, wala siwezi kujimilikia madhara mimi, illa ma sha Allah, mpaka pale atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia, Allah akitaka ninufaike nitanufaika, Allah akitaka nidhurike nitadhurika. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba, na lau mimi ningelikuwa ninajua ghaibu. Angalia, mtume anawekwa katika tabaka lake, hafiki kwenye kujua ghaibu. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba, na lau mimi ningelikuwa ninajua mambo ya ghaibu yaliyofichikana, lastakthartu min alkhairi, mungeniona mimi nakithirisha sana kheri dunia, mngeniona ninaipata kwa wingi, kila zuri la dunia mimi ninalipata. Wama massani yasu, wala lisingelinikuta baya lolote, nisingepigwa mimi, nisingekutwa na madhara yote, ningelikuwa ninajua ghaibu. Lakini kwa vile sijui ghaibu, ndo mtaona nimekwenda Taifu nimebua mawe. Mtume kaenda Taifu kwa mawe. Angelikuwa anajua kama anakwenda huko na bua mawe, huenda asingekwenda. Ndo nasema hapa wama massani yasu kadha kadha, katika vita huku kapigwa kafanywa hivi, huku kafanywa hivi, ningelikuwa ninajua ghaibu yasingenikuta haya. Kisha anasema lastakthartu min alkhairi wama massani su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumi yu'minun. Mimi nieleweni vizuri, msinipeleke ambapo sistahiki. Mimi in ana, sikuwa mimi, illa bashir wa nadhir, illa nadhirun wa bashir, isipokuwa mimi ni muonyaji. Kazi yangu kuwaonya watu, jamani, mtakapomuasi Allah kuna adhabu mbele ya Allah. Wa bashirun, na kazi yangu ni kuwabashiria watu watakaofanya kheri watakwenda kukutana na pepo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na watakaonufaika na maonyo yangu haya, liqaumin yu'minun, ni watu ambao wameamini. Sasa hii aya hii Mtume anakataa humu, mimi sijui mambo ya ghaibu. Khutba moja nasema haitutoshi kabisa kuzungumzia mambo haya, na tumepanga na tumeahidi katika darsa zetu za magharibi siku ya Jumamosi na Jumapili. Sasa tunakwenda kuchambua moja baada ya moja katika mambo ya kishirikina, mambo maovu kama haya na mfano wake yaliyomo katika vitabu vya Maulidi. Barzanji ndiyo ya mwanzo kabisa iliyojaa maovu kama haya, na huyu mwenye Albusiri mwenye hii Burdatul Madihi na ana mfano haya. Mbele ya beti kama hizi, hutuba haitoshi kuzungumza. Anamsifu Mtume kwa kusema wa min ulumika ilmu lahwi, ilmu lawhi wal qalami, na miongoni mwa elimu anazozijua Mtume, Mtume anajua mambo yaliyomo katika lauhul mahfudh, na Mtume anajua ilmu ya qalam, ile kalamu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliamrisha kabla kuumbwa kitu chochote, kalamu hiyo iandike kila kitu. Eti watu washamfikisha Mtume huko ambapo pahala anastahiki Mwenyezi Mungu peke yake. Mwenyezi Mungu anasema la ya'lamuha illa hu, hakuna anayejua mambo hayo isipokuwa yeye tu. Sasa mambo haya hutuba haitutoshi kuyachambua mpaka watu waelewe, oh, kumbe mimi maulidi yenyewe ndio inamidubwa na hii. Watu wako tu pale sallallahu wale wanayumba wanakwenda huko na huko, hujaelewa ndugu yangu. Ukielewa hatari kama hii, wallahi billahi tallahi, hukurubishi dua kwa sababu kama hoja ni kumswalia mtume tu, nitakaa nyumbani kwangu nitamsalia mtume mpaka midomo ivimbe ipasuke. Nitakaa msikitini nitamswalia mtume mpaka midomo ivimbe ipasuke, lakini huko siji, huko kuna hatari huko. Sasa haya yote haya yamo katika vitabu vyao na Qur'an yatujengea itikadi. Mtume hana uwezo wa kudhuru wala kunufaisha, yeye mwenyewe hawezi kujimilikia madhara wala hawezi kujimilikia manufaa, na hizi aya zimo ndani ya Qur'an al-Karim. Allahumma.